Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Okay, let me welcome each one of you here so that we can continue with our lesson. Naipende kualika wote tuweze kuendelea na somo letu la leo. And today we are going to address this subject in two languages. Leo tunaenda kuliwakilisha hili somo kwa lugha mbili. And by God's grace I am going to explain all things by using these two languages. Na kwa neema ya Mungu nitaenda kuelezea somo hili kwa lugha zote mbili. So if you know English, make sure that turn your ears so that we can be together from the beginning to the end. Kwa hiyo kama unafahamu Kiingereza, wewe endelea tu kutega sikio lako tuweze kujifunza tokea mwanzo hadi mwisho. So let me welcome each one of you here to kneel down so that we can get the word of prayer. Niwaalike basi wote tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Let us pray. Tuombe. Our dear loving Father who art in heaven, Baba yetu mpendwa wa mbinguni, we thank you so much for being with us from morning up to this time. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi tokea asubuhi mpaka masaa haya. And this time, Lord, we are coming to you. May you have mercy on us. Na muda huu tunakuja mbele zako, tunaomba ukatuhurumie. We have done many mistakes, many trespasses, transgressions. Oh Lord, may you forgive us. Tumefanya makosa mengi, tumefanya dhambi nyingi, tumefanya uasi mwingi. Baba yetu, tunaomba ukatusamehe. Moreover, we have never even read the Bible. We have never spent time to your word. Lord, may you forgive us. Hatuja tumia muda wetu mwingi katika kujifunza maandiko yako. Tunaomba ukatusamehe. And this time as we are going to study, Lord, may you be with us. Na muda huu tunapoenda kujifunza, tunaomba Baba yetu ukapate kuwa pamoja nasi. We pray that you shall be with each one who is hearing in various places there, wherever they are, Lord, you shall be with them in the name of Jesus Christ. Amen. Na tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja na kila mtu katika sehemu mbalimbali, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Okay, today as we have said that we are going to address this subject as concerning about evils in the church and evils without the church. Tutaenda kuelezea somo hili maovu yaliyomo ndani ya kanisa, lakini pia maovu ambayo yanaendelea nje ya nini? Ya kanisa. So let me welcome each one of you to listen very careful. Take a note if you don't have a note. Take a pen if you don't have a pen, so that we can go together. Basi nikualike kwamba chukua kalamu yako kama hauna, chukua notebook yako kama hauna, na uweze kuandika ili twende pamoja. And we shall start from the book of Second Thessalonians chapter 2 verse 3 through 4. Wathesalonike wa pili 2:3 hadi 4. Are you there?
Yes.
Umeshafika hapo? And it says, inasema, let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Here we have three things and we have to pass through them. Tuna vitu kama vitatu ambavyo vyote tunatakiwa tuvipitie. The first thing we have, falling away first. The word falling away first. Tuna neno hili linalosema ukengeufu. And when we are talking about falling away first, we are talking about falling away from the truth. Na tunapozungumzia ukengeufu, maana yake tunazungumzia uasi, kuasi sheria. Because when we are talking about falling away, it means that you are knowing the truth, then you go.
You leave the truth which you are proclaiming. Na tunapozungumzia ukengeufu, maana yake ulikuwa kwenye njia sahihi, baadaye unafanya nini? Unaiacha. So we shall see that the Bible is telling us that let no man deceive you. Tutaona kwamba Biblia sasa inatuambia mtu awaye yote asiwadanganye. Why? There is something called falling away first. We shall see now about those falling away first. And also, after the falling away first, baada ya huu kengeufu, we are going to see that the man of sin is going to be revealed. Tunaenda kuona kwamba mtu wa kuasi anaenda kufanya nini? Kufunuliwa. Who is the man of sin? Nani ambaye ni mtu wa kuasi? Also we shall look about that. Na tutaona kuhusiana na hicho. Lakini pia tutaona, also we shall see the son of perdition. Pia tutaona mwana wa nini? Wa uharibifu, the son of perdition. Who is the son of perdition? Who is the man of sin? Nani huyu mtu wa kuasi? Those subjects which we have discussed a long time ago, we saw that the man of sin, the son of perdition, who is that? Who is that? Do you know the man of sin? You don't know. Mtu wa kuasi haumjui? Basi tutaenda kumwangalia mtu wa kuasi huyu ni nani? Let's read verse 4. We shall understand. Verse 4. Let's go to verse 4. How does it say? Who opposes and exalted himself above all that is called God. Hebu tuangalie fungu la 4, anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho nani? Mungu ama kuabudiwa. And it says, all that is worshipped, so that he as God seated in the temple of God, showing himself that he is God. Anasema hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Let me ask you the question. Ngoja nikuulize swali. Who is making himself to be like God? Ni nani ambaye anajiinua nafsi yake kuwa kama Mungu? First of all, we know that this character is for Satan himself. Huh? Tunaona kwamba mwanzo hii sifa ni ya nani? Shetani mwenyewe. But we can see that Satan is using a certain man to reveal this character. Tunaona kwamba shetani anamtumia mtu fulani kuwakilisha hii tabia. And we shall see also that past the subjects we discussed about the purpose. Do you remember? Kwamba kipindi ambacho kimepita tulijifunza kuhusiana na nini? Upapa. And we saw that the purpose is the man of sin, the son of perdition. Tukaona kwamba upapa huu ni mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. And we saw that also the papacy exalted himself. The Pope exalted himself to stand as God. Na tukaona kwamba Papa anajinyanyua mwenyewe nafsi yake, anasimama kama Mungu, because we saw that Pope is worshipped. Tukaona kwamba Papa anaabudiwa huko. Pope can forgive sins. Tukaona kwamba Papa anaweza eti akasamehe dhambi. We saw about those things. So that verse is mainly going direct to attach the purpose. Tunaona kwamba hilo fungu linaenda kabisa kumlenga Papa moja kwa moja. So today we're gonna see about those things which the papacy has introduced in the world, and many people are going to lost because of those things. Na leo tutaangalia kuna vitu ambavyo upapa unazidi kuviingiza duniani na watu wanapotea kutokana na hivyo vitu.
And we saw one day about those people called Jesuits. Tuliona kuna watu ambao wanaitwa akina nani? Majesuit, majasusi. Those Jesuits are those soldiers from Vatican City who are introducing many things into the world. Na hao majasusi tunaona ni maaskari wa Kirumi ambao wanaingiza vitu vingi hata ndani ya makanisa. Many churches now they are just worshiping things from the Jesuits. Na makanisa mengi wanaabudu leo vitu ambavyo vinatoka kwa majasusi. But no wonder, lakini usishangae, even those who claim to be looking for the second coming of Jesus Christ, also Satan has put those Jesuits to those churches. Na usishangae hata wale ambao wanaamini kabisa kungojea kwa marejeo ya Yesu Kristo ya mara ya pili, shetani ametuma majasusi wa kuweza kupeleka vitu kama hivyo. And today we are going to see some things which Satan has introduced in many churches. Na leo tutaangalia kwamba vitu vingi ambavyo shetani ameviweka katika makanisa. And today we gonna also reveal about the truth which we know that is the truth. Na leo tutaenda kufunua kile ambacho tunajua kabisa ni ukweli. For example, let me tell you, we know about Sabbath. Tunaijua Sabato. Sabbath, we know that is the seventh day. Sabato ni siku ya saba. And that seventh day in the Bible it is known as a Sabbath. Na hiyo siku ya saba katika Biblia inajulikana kama siku ya saba. And because the names were changed at that time, we can find today is known as Saturday. So you can see that today Sabbath is Saturday. Na tunaona kwamba majina yalipobadilishwa ndipo tunakuja kuona kwamba kwa leo siku ya Sabato tunaita juma ngapi? Jumamosi. So the true Sabbath is Saturday, common called in nowadays. Kwa hiyo Sabato ya kweli kwa siku za leo ni siku gani? Ni Jumamosi. And if you are not keeping the Sabbath Saturday, it means that you are going also against of the truth of God. Na kama unaona kwamba hautunzi Sabato ya kweli Jumamosi, bado utakuwa uko nje ya ukweli. And now there are some things which the papacy has introduced even to the God church. Kwa hiyo tunaona kwamba upapa leo umeleta hata vitu vyake ndani ya kanisa la nani? La Mungu. But God, because he is loving us, or God is loving us, na kwa sababu Mungu anatupenda, he has given unto us the truth of knowing those evils. Ametupa nuru, ukweli wa kuvijua hivyo vitu. After knowing that truth, we have to go against them. Tunatakiwa twende kinyume navyo. Are we together? We have to go against them. Are we together? Yes. Kwa hiyo lazima twende tupingane navyo. Tunaenda pamoja. Now let me take you to the book known as Child Guidance. Kuna kitabu kinaitwa Child Guidance. That book we shall go to read chapter, no, that book we are going to see page 157, 157, paragraph number 3. Na hicho kitabu tunaenda kusoma aya ile ya 3 kurasa wa 157. Listen very careful. Take that point. It was talking about children. Are we together? Yes, how we can train our children. Inazungumzia kuhusu watoto, namna gani tunaweza tukawafundisha nini watoto. And it says, they should be taught that this world is not a parade ground but a battlefield. Wanatakiwa wafundishwe kwamba hii dunia sio uwanja wa gwaride bali uwanja wa vita. All are called to endure hardness.
As good soldiers. Anasema wote wanaitwa kuvumilia ugumu kama askari wema. They are to be strong and quiet themselves like men. Anasema wote wanaitwa kuvumilia ugumu kama askari wema, wanapaswa kuwa imara na kujitiisha kama wanaume. Let them be taught that the true test of character is found in the willingness to bear burdens. Anasema hebu wafundishwe kwamba kipimo cha kweli cha tabia kinapatikana katika uhiari. Listen very carefully, sikiza kwa makini. Anasema it says to take the hard place to do the work that needs to be done, though it bring no earthly recognition or reward. Anasema ijapokuwa haitaleta utambulisho au malipo ya kidunia. Do you know what the point I'm going to discuss here? Unajua point ninayoenda kuiangalia hapa? It is this one, ni hapa. Wanatakiwa wafundishwe kwamba hii dunia sio uwanja wa gwaride bali uwanja wa vita. They should be taught that this world is not a parade ground. So you can see that many youths today, you can see that they are taught those parades, they are making those things. Wanafundishwa haya magwaride na wanakuwa hawafundishwi kweli za neno la Mungu. Let me give you an example of those parades.
Forward march, left, right, left, right, left, right, left, right, right, about turn, check, check, 1, 2, 3, 4, left, right, right, left, right, right, hold, check, squad, break, formation,
So after seeing those things, can you determine that those are really Seventh Day Adventists? Kwamba baada ya kuona hicho kitu unaweza kusema kwamba hao ni Waadventista wa Sabato? That's why I'm telling you that the Pope has put Jesuits even within the church who are introducing these bad things. Na ndio maana nakwambia kwamba upapa umeishapitisha majasusi hata ndani ya kanisa la nani? La Mungu. They are bringing those things to make people just feeling excitement after seeing those things, but they don't have real spiritual growth. Sasa ameleta hivyo vitu vinawasisimua tu watu na wanakuwa hawakui kabisa nini? Kiroho. That's why you can see that are those who are preparing people for the soon coming of Jesus Christ, friends? Kwamba unaweza ukaangalia hao, je, wanauandaa kweli ulimwengu au wanauandaa kweli watu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili? No, my friends, hapana, haiwezekani. So those things are forbidden within the church. Hivyo vitu vimezuiliwa ndani ya kanisa. And because now the Satan has introduced those things and has taken many youths are just playing only, they don't know what they are doing. Sasa na ndio maana tunaona shetani amewateka watu, wanacheza tu vijana, wala hawajui kile wanachofanya nini, wanachokifanya. My friend, you will see more than that. I will show you today. Rafiki, nitakuonyesha zaidi ya hivyo na vyote nitakuonyesha siku ya leo. Let's go to another video, you will see what are they doing.
Are really Seventh Day Adventist? Unawaona hawa? Je, unaweza ukajiuliza kweli hawa ni Waadventista wa Sabato? My friends, also I'm keeping the Sabbath, but I cannot see these things and still remain quiet, my friend, without rebuking these things. Wapendwa, hata mimi ni msabato, lakini siwezi kuviangalia vitu vya namna hii nikaviacha tu. Hivi vitu lazima vikemewe. We have to rebuke these things, my friends, because they are demoralizing, my friend. Kwa sababu hivi vitu vinatuharibu maadili. We are not growing spiritual. Hatukui kiroho because of these things. And today we are going to rebuke again and again and again. Na leo tunaenda kuvikemea tena na tena na tena. Open the book of Testimony for the Churches, volume 5. What are we going? Where are you going, my friends? Tunaenda katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5. Page 130. Ukurasa ni wa 130. And it says, that which will make our churches vigorous and successful in their efforts is not bustle, but quiet, humble work, no parade and bombast, but patient, prayerful, persevering effort. Have you seen that, my friend? Hebu angalia hiki kifuatacho katika ukurasa wa 130. Anasema kile kitakachofanya makanisa yetu yawe hai na kufanikiwa katika jitihada zake sio zogo bali ukimya, kazi ya unyenyekevu, sio gwaride na kupayuka, bali utulivu, jitihada za maombi yenye uvumilivu. Do you see, friends? Not making noise like that. Sunaona rafiki zangu, sio kupiga kelele kama tulivyoona. The way they were doing there, my friend. Very shame, my friends. Youths, if you want to go to those things, better you leave, my friend. Vijana, kama na nyinyi mnataka muingie katika hivyo vitu, ni bora mkaacha. It's better to do what, my friends? To leave those things alone there and to rebuke. Ni bora kuviacha huko na kuvikemea, because they will sweep you from the truth and you are not going to heaven. Kwa sababu yatakutoa kwenye ukweli na mwisho wa siku yatakufanya usirithi nini? Mbingu. Okay, let's continue to see other things.
Exercise domestic. 1, 2, uvule, uvale, uvule, uvale, uvule, uvale, uvule, uvale.
Hayibo!
Kabili, watatu, udonse.
Hayibo! Woo! Yes!
You pull, you pull, you step, you kick, you turn, you tap.
Hayibo! Hayibo!
Friends, can you see those things? Do you really agree that these are going to prepare the world for the soon coming of Jesus Christ? Mpendwa, unaviona hivi? Je, hawa kweli wanaenda kuandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili? No, friends. And we said that day, we saw that God wants to use youths to proclaim the truth for this time nowadays, my friends. Na siku ile tuliona kwamba Mungu anatamani kuwatumia vijana kuweza kutangaza ukweli wa sasa. But now you can see that because the devil is well-minded, my friend, more than God's people. He has taken them to play only, to walk naked. Wapendwa, unaweza ukaona kwamba shetani alivyo na akili kuwazidi watu wa Mungu. Amewachukua, anawafanya wanabaki uchi. They are just happy. Have you seen them, my friends? Wanabaki tu wanafurahi, hujawaona rafiki? They are feeling good. They are laughing.
Wanajihisi vizuri, wanacheka, but my friends, they are in the Satan ground. Lakini mpendwa, nataka nikwambie wako katika uwanja wa shetani. Friends, when we go to the book of, let's turn our Bibles now. Let's take our Bibles. Rafiki, basi tunapoenda kuangalia Biblia yetu, hebu tuchukue Biblia yetu katika kitabu cha Mathayo, the book of Matthew. Let's go to the book of Matthew chapter 28, there where Jesus Christ commissioned his people, his disciples, what to do, my friends. Chukua kitabu cha Mathayo 28, tunaenda kuangalia pale ambapo Yesu aliwaagiza au aliwapa maelekezo wanafunzi wake. Let's start verse 18. Verse 18 through 20, my friends. And it says, tuanze fungu la 18 mpaka 20. Nasema, and Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Inasema Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini?
Wanafunzi.
Wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya hapo anasemaje? Fungu la 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini?
Dahari.
Hadi mwisho wa ulimwengu, rafiki. Till the end of the world, God will be with us, my friends. Ameahidi atakuwa pamoja nasi, rafiki. So Jesus Christ told us to go to make all nations to be disciples, my friends. Mungu, kwa hiyo Mungu kupitia Yesu Kristo mwanaye mpendwa akamkabidhi haya maagizo kuufanya ulimwengu wote kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. But my friends, you can see that are we making disciples by showing what we have seen, my friends? Hivi kweli tunaweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi kwa kuwaonyesha kile ambacho tumekiangalia, mpendwa? In the church, making those parades, ndani ya kanisa kufanya hayo magwaride, in the church dancing, singing nakedness, my friend. Ndani ya kanisa kuimba uchi vile, because we saw that if you are naked, you are stimulating people to do evils, my friends. Na tuliona kwamba unapokuwa uchi, unawasisimua watu waweze kufanya maovu. So my friends, let's rebuke these things. Rafiki zangu, naombeni tuvikemee hivi vitu so that people cannot perish, my friend, in these last days, friends. Kwa hiyo tuvikemee hivi vitu ili watu wasiendelee kupotea siku hizi za mwisho. Now let's take our Spirit of Prophecy, the book of Education. We are going to see the book of Education, page 247, paragraph number 4. Twende katika kitabu cha Education ukurasa wa 247 aya ya 4. And it says, friends, even the day and the services of worship are not exempt from fashion's domination. Rather, they afford opportunity for the greater display of her power. The church, what friends? The church is made a parade ground, and the fashions are studied more than the sermon, friends. The poor unable to meet the demands of custom stay away from the church altogether. The day of rest is spent in idleness And by the youth, often in associations that are demoralizing, friends. Inasema Yesu anasema hata siku ya huduma zake katika ibada haviko salama kutokana na utawala wa mitindo. Badala yake huweza kupata nafasi kwa maonyesho makubwa ya uwezo wake. Anasema kanisa limefanywa kuwa uwanja wa nini, rafiki?
Gwaride.
Gwaride. Anasema na mitindo huchunguzwa zaidi ya mahubiri. Maskini wasioweza kufikia matakwa ya mwenendo huo hujizuia wasihudhurie kanisani kabisa. Oh. Anasema siku ya pumziko hutumika kizembe na vijana mara nyingi wakiwa na makundi yanayoharibu maadili. Oh. My friends, do you see? The church has become a parade what? Ground. Rafiki, unaona kanisa linakuwa uwanja wa nini? Wa gwaride. And now we think that by doing so we are strengthening ourselves to prepare for the coming trouble. No, friends. Na tunapofikiri kwamba kwa kufanya hivyo tunajiandaa kwa ajili ya taabu inayokuja. Friends, it's not like that. I will show you the quotation. How are we supposed to get prepared? Mpendwa, sio kama hivyo. Tutaona kwamba tunatakiwa tufanye, tutakuonyesha kwamba tunatakiwa tufanye vitu gani. And did you remember the first quotation which we have seen? Umeiangalia ile nukuu ya kwanza tuliyoiona kwamba we saw that they should be taught that this world is not a parade ground. It is a battle what?
Battlefield.
Ground. Tuliona kwamba wanatakiwa wafundishwe vijana kwamba hii dunia sio uwanja wa nini? Wa gwaride, bali uwanja wa nini? Wa vita, friends.
Vita.
Wa vita, rafiki. Let's now go to the book of Signs of the Times. What, friends?
Sign.
Signs of the Time. Hebu tuende katika kitabu kinaitwa Signs of the Times. Alama za nyakati. Signs of the Times, August 27, 1894. Paragraph number 80. Alama za nyakati, hicho kitabu ilikuwa ni Agosti 27, 1894 aya ya 8. And it says, listen careful friends, naomba usikilize kwa umakini rafiki. Jesus says, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. The service of Jesus does not consist in outward show simply. Listen, friends, carefully. The service of Jesus does not consist in outward show simply. It is not a matter of form and ceremonies, of parade, exclamation, gestures, noise, and display of the commonplace passions. Listen, friends, pure religion consists in keeping the heart and mind in communion with the great leader, Jesus Christ, my friends. Do you see? Naomba usikilize, anasema Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema huduma ya Yesu haihusishi muonekano wa nje tu. Anasema, sikiliza rafiki, sio swala la muundo na sherehe, gwaride, mshangao, ishara, kelele na kujionyesha katika sehemu anasema katika sehemu zilizozoeleka kwa tamaa mbaya. Sikiliza rafiki, anasema dini safi inahusisha kutunza moyo na akili katika muunganiko na kiongozi mkuu. Nani wapendwa?
Yesu Kristo. Have you heard, my friend, now? Umesikia rafiki? That if really we want to follow Jesus Christ, kama kweli tunataka kumfuata Yesu Kristo, we have to see what Jesus Christ did, my friend. Tunatakiwa kuangalia kile Yesu alikitenda.
Your Excellency, sir, the Pathfinders are part of the youth ministry in the SDA Church. It's made up of youth aged 10 to 15 years, where they are trained to be leaders in the society. With the gracious permission of Your Excellency, I will request the Pathfinders to have a march past before in front of the presidential dais. Pathfinders, welcome.
Let me ask you a question. Are we together? Can you tell me that could Jesus perform those things which you have seen there? Hebu niwaulize marafiki zangu, Yesu je, angefanya vitu hivyo ambavyo umeviona pale? Could Jesus shake like those youths were shaking there? Yesu je, angejitikisa hivyo kama hao vijana walivyokuwa wanajitikisa? In the church, friends, my friends, we are called to make disciples, my friends. We are saved to serve. Wapendwa, tumeitwa ili tufanye wanafunzi. Tumeokolewa ili tufanye nini? Tukahudumie. Saved to serve, my friends. Tumeokolewa ili tukahudumie. But wonder, my friend, we are living like the world. Lakini rafiki, tunaishi kama ulimwengu. You cannot even differentiate a real Christian and a pagan, my friend. Huwezi hata ukatofautisha kwamba huyu ni Mkristo na huyu ni mpagani. Oh, Lord, have mercy on us. Baba, tunaomba utuhurumie. Let's see something there. Let's see something there. Another picture.
Hello, happy Sabbath. Happy Sabbath, everyone. God is good all the time, and that's His nature. I welcome you all to this youth program today. We thank God for leading us all the week long, and now we are here to worship Him, to lift Him up through singing, through praying, through reading the Word. So I want to again take this opportunity to welcome each and every one of you to our program today. Before, I'm going to pray, read one verse, and then I will welcome our wonderful praise team to give us a few numbers before we continue. Let's bow down for a word of prayer. Our dear Heavenly Father, we
We're going to start with hymn number 198. And Can It Be? Please sing with us.
And can it be that I should gain an interest in the Savior's blood?
Friends, have you seen those people now? Rafiki, mmeona hao watu? Just see the way they have taken their clothes. Angalia mavazi waliyovaa. Just see pants, my friend. Very naked in front of the church, my friends.
Hebu angalie mtu anavaa pensi, wako uchi kabisa mbele ya kanisa. But we say that those are youth programs. Lakini tunasema tu kwamba ni programs za vijana. My friends, we gonna lost if we don't rebuke the things, if we love them, if we keep silence. My friend, we shall perish together. Wapendwa, tutaangamia tusipovikemea. Kama tukivipenda au tukinyamaza kimya tusivikemee, tutaenda kupotea. And remember that I told you that those who are going to be sealed are those only who cry, who sigh after seeing the abominations done in Jerusalem, not only in Jerusalem, but outward of Jerusalem, in the world, my friend. Na nilikwambia kwamba wale watakaopigwa muhuri ni wale tu ambao wanaugua na kulia juu ya maovu yote yanayoendelea wapi? Yerusalemu. Sio Yerusalemu tu, hata duniani. So friends, if you see these evil things and you just feel happy to see them, you're gonna perish, friends. Kama ukiona rafiki haya mambo alafu umekaa tu kimya, utaenda kuangamia. So, watchmen, God is just asking that he has kept watchmen who will sigh and cry day or night due to those abominations. Mungu mpendwa ameweka walinzi ambao watakaolia na kuugua mchana na usiku juu ya maovu yote yanayoendelea. So friends, because of this, I believe there is one soul which is going to be converted by God's grace. Mpendwa, ninaamini kwa ujumbe huu kuna roho moja inaenda kuongolewa kutoka katika hivi vitu. So let's go to another book, my friend, to see what is going on, my friends. Let's go to the book of Youth Instructor. Now just see this book. Hebu tuende katika kitabu kinaitwa Youth Instructor. Do you see the word youth there? Now youth. Si mnaona hapo neno vijana. Sasa tuone vijana wanaswa nini? Just listen, my friend. It says that it was Youth Instructor September 6, 1894, paragraph number 5, okay? Paragraph number 5. And it says, may the Lord help us to make a success of perfecting Christian character. Oh, listen, friends, that we may be filled for translation to heaven. It is fidelity that is needed among both young and old. What is needed, my friend? Fidelity. We shall see it, the meaning of fidelity, my friend, to obey. Are you together? Yes. Let's continue, friends. It is a purpose to follow the Lord fully. That is demanded at this time, to follow the Lord. How, friends? To follow the Lord fully. Not half, friends. It's continuing. Listen. Hey, it is not feeling and mechanical activity that are needed, but a devoted spirit to work for the master. It is not parade. It is not parade, my friends, and show that are essential, but patience, earnest effort, persevering work was needed, my friends. Patience, not parade. Earnest effort. Okay, let's go in Swahili. Kwa Kiswahili anasema, hebu Bwana atusaidie kufanikiwa kuwa na tabia kamilifu ya Kristo ili tuweze kufaa kupalizwa mbinguni. Anasema ni utii tu ndio unaohitajika kati ya wote wadogo kwa wakubwa. Kinachohitajika ni nini? Ni utii tu kwa wote wadogo na wakubwa. Naendelea kusema ni kusudi la kumfuata Bwana kabisa ndilo linahitajiwa kwa sasa. Ni kusudi la kumfuata Bwana nini? Kabisa, sio nusu nusu, kabisa ndilo linalohitajika Kwa sasa sio hisia na mihemko ndivyo vinahitajika, bali ni roho iliyotolewa kwa ibada. Kufanya kazi ya Bwana sio gwaride, sio nini? Sio gwaride na maonyesho na nini? Maonyesho yaliyo ya muhimu, bali utulivu, bali nini? Utulivu, jitihada za bidii, shughuli za uvumilivu. Umeona wapendwa? So let me tell you, youths, my fellow youths, if we follow Jesuits who have entered inside the Seventh-day Adventist Church. So friends, we have seen that what is needed is fidelity or obedience. Kwa hiyo wapendwa, tumeona kinachohitajika ni nini? Utii. Ni utii tu ndio unahitajika. There is no way of going in heaven except fidelity, obedience. Hamna njia nyingine ya kutufanya twende mbinguni isipokuwa tu nini? Utii. Kama tutakuwa watii, tutaenda wapi? Mbinguni. But my friend, let me tell you something, that many people take hooks there outside there. Kuna watu wengi wanachukua vichaka huko nje. They take hooks to hang their doubts upon, my friend. Wanachukulia vichaka kuficha madhaifu yao, mashaka yao. They can tell you that, oh, we are just doing this because, as we have said, that we are preparing ourselves for the trouble. Did Jesus talk about that thing?
No.
That can we make again those pallets so that we can prepare for the trouble which is coming? No, friends. What is needed? Humility, fasting and praying. Swali kwamba je, Yesu alitufundisha kwamba ili tuweze kushinda baadaye kwenye taabu inayokuja tuweke magwaride? Hapana wapendwa, ni uvumilivu, ni kufunga na kuomba, ndipo tunaweza tukafanya nini? Tukashinda. There is no way, my friend. Hakuna njia nyingine isipokuwa hiyo tu. So friends, don't follow the majority, my friend. And I can tell you that this youth program, this we call Pathfinders, it started in the year 1950. I will show the video which the president of GC will explain himself, okay? Yeah, the date, the day which this youth program started, friends.
Greetings, friends. I'm delighted to let you know that this Sabbath, September 18, is a very exciting event for thousands of young people around the world. It is World Pathfinder Day. Let's begin by watching a short video prepared by the General Conference's Youth Ministries Department.
Are you ready?
I'm ready. Are you?
It's right around the corner.
It's almost here.
You are Pathfinders. You are ready.
Whatever language you speak, from wherever you are, we are all Pathfinders. One day a year, we all join together as one to celebrate being a Pathfinder. World Pathfinder Day is just around the corner. And even after 71 years, we never stop. Now more than ever before, millions of Pathfinders all around the world are shouting, I will go, wherever the Lord calls. September 18, 2021 will be another World Pathfinder Day to remember. Resources for this special event will be available soon at our website, gcyouthministries.org. Every day, every hour, we are Pathfinder strong. The servants of God are we.
The Pathfinder Club began in 1950, encouraging young people in their physical, mental, social, and spiritual growth through various programs and activities, camporees, and more. Now, 71 years later, the organization is still going strong with more than 1.5 Million Pathfinders and 40,000 clubs spread all across about 150 countries around the world. We praise God for our dear young people and for their parents and leaders who are taking such an active role in guiding and nurturing these Pathfinders, helping them develop in a wholesome, holistic way, with a love for God and others. You are helping them to follow in the footsteps of Jesus, who
Kwa hiyo utaona kwamba ameshaelezea hapo kwamba kiongozi rais huyo kwamba mwaka huo wa 1900 na ngapi?
15. Mwaka 1950.
Ilianzishwa, sisi tunaelewana? Kwa hiyo sasa kama ilianzishwa mwaka huo, utaona kwamba ni baada ya kufa kwa nani? Ellen G. White alikuwa ashakufa mwaka 1915. Lakini sasa sisi sio kwamba tunakataa vitu kuingia ndani ya kanisa, lakini vinapoingia vinatumikaje? That is a question. Are you together? But you can see now many evils are done by these youths as we have seen, but leaders are quiet, friends. Tunaona kwamba maovu mengi yanafanyika na hawa vijana kama tuliyoyaona na yanarushwa mtandaoni, lakini viongozi wapo nini? They are quiet, wapo kimya, very quiet, my friend. They are not rebuking these things. But now they are just telling only that I will go. My friend, how can we go while we are not preaching the message of this time? Na wanasema tu tunakwenda, lakini hatuhubiri ujumbe wa kweli wa kaka wa nyakati hizi za mwisho. Friends, I'm telling you that we are just preaching our messages. That's why we are not seeing changes, friends. Nitaka nikwambie rafiki, mara nyingi tunahubiri jumbe zetu, ndio maana hatuoni mabadiliko. Satan hates the truth, friends. Tunaona kwamba siku zote shetani anapinga nini? Ukweli. My friends, if you preach the truth, Satan will fight with you by any means, friends. Tunaona kwamba ukihubiri ukweli, shetani atatafuta kupigana na wewe kwa njia yoyote. That's why Ellen G. White said that we are just seeing as if there is no war, there is no those kind of hate. Why? Because we are like the world. We are living like the world. We are eating like the world. We are clothing ourselves like the world. We are not differentiating. Kwa nini Ellen aliona hiki kitu? Alituona kwamba kwa nini mateso, vita vimepoa? Kwa sababu tumefanana na dunia, tunakula kama dunia, tunakunywa kama dunia, tunavaa kama dunia. Kwa hiyo hatujitofautishi kabisa na dunia. Friends, God's people must differ with the world, okay? Pendwa, nataka nikwambie watu wa Mungu watatofautiana na nini? Na ulimwengu. That's why in John chapter 17, katika kitabu cha Yohana 17, you can see that Jesus prayed much for the disciples. Utaona kwamba Yesu aliombea sana wanafunzi wake. Why? Because he said that because they have received your truth which I have given unto them. Yesu anawaambia kwamba aliomba kwa sababu amewapatia ukweli na wameupokea. Will the world love them or hate them, friends? Je, dunia itawapenda au itawachukia?
Itawachukia.
So friends, are we together? Ndio iko hivyo. Kwa hiyo dunia itawachukia, sio kwa. So even today, if you preach the truth, the world will hate you. Nataka nikwambie hata leo ukihubiri ukweli, dunia itafanya nini? Itakuchukia. But today we want to be loved. Eh? Everybody want to be loved in this world. That's why we are not even preaching sins. Evils are continuing, but we are still happy. Na ndio maana leo hatuhubiri ukweli, maovu yanaendelea, lakini hatuwezi kuyahubiri. Hatuhubiri dhambi, tunakalia kufurahia tu maovu. My friend, we shall perish as if we don't have the truth. Mpendwa, tutaangamia kama hatuna kweli.
It's better we change, my friend. Ni bora tufanye mabadiliko. How do you say, friends?
Amen.
Au mnasemaje wapendwa? Amina.
Amen.
Okay, let's go to the last point now. Last point. Last point is from the book of Adventist Home. Twende tuangalie point ya mwisho inatoka katika kitabu cha Adventist Home. The book of Adventist Home. Adventist Home, page 146, 146, paragraph 1. And it says, if possible, the home should be out of the city, where the children can have ground to cultivate. Let them each have a piece of ground of their own, and as you teach them how to make a garden, how to prepare the soil for seed, and the importance of keeping all the weeds pulled out, teach them also how important it is to keep unsightly injuries practices out of the life. Do you see that? Listen now. Teach them to keep down wrong habits as they keep down the weeds in their gardens. It will take time to teach these lessons, but it will pay great pay. Rafiki, naomba usikilize hii point. Kwa nini nimeitoa? Anasema kwamba hapa tunaenda kuangalia namna tunavyotakiwa kufanya maandalizi sasa. Vijana wafundishweje? How to teach the youth, jinsi ya kuwafundisha vijana. How to teach youth according to the spirit of prophecy, kuwafundisha vijana kutokana na roho nabii inavyoelekeza. Inasema kama inawezekana makazi yawe nje ya mji ambapo watoto wanaweza kujipatia ardhi kulima. Do you see? Mnaona? Hebu wawe kila mmoja na kipande chake cha ardhi, na vile unavyowafundisha kuandaa bustani, jinsi ya kuandaa udongo kwa ajili ya mbegu na umuhimu wa kuyaondoa magugu, wafundishe pia jinsi gani ni muhimu kuendelea kutoyatazama matendo ya dhuluma yanayofanywa katika maisha. Do you see? Naona? Wafundishe kuweka chini tabia zote mbaya kama wanavyoweka chini magugu katika bustani zao. Itachukua muda kufundisha masomo haya, lakini itatoa malipo makubwa sana. Amina.
Amina.
So you can see that how we can train our youths, our children. Unaweza ukaona kwamba jinsi gani tunaweza tukawafundisha vijana wetu, watoto wetu, the way of cultivating, preparing a ground, jinsi ya kulima na kuandaa nini? Ardhi. Are we together, friends? That is the work of now, friends. Hiyo ni kazi ambayo tunayotakiwa kuifanya sasa. We are given much. God will need also much from us, friends. Tumepewa vingi. Mungu atataka vingi kutoka kwetu. Are you a Seventh Day Adventist? Wewe ni Mwadventista Msabato? Keep the Sabbath. Tunza Sabato. Teach people how to keep the Sabbath. Wafundishe watu jinsi ya kutunza nini? Sabato. Tell them Sunday is not the day of worship, friends. Waambie Jumapili sio siku ya ibada. Tell them Friday is not the day of worship, friends, okay?
Yes.
Waambie Ijumaa sio siku ya ibada. Monday, those days are not. Jumatatu, hizo siku sio siku za ibada. And today, friends, for those who are in various places, wherever you are, na leo wapendwa, katika sehemu zote mbali ambazo mko, for those who are getting these sermons through their medias, kwa wale wote ambao wanapata mahubiri haya kupitia mitandao yao, please friends, we have to stand for the truth. Marafiki, tunatakiwa tusimame na ukweli. Though people will hate us, my friends, Japokuwa watu watatuchukia, though people will do anything for us, hata kama watatufanyia jambo lolote, but let stand for the truth. Lakini tusimamie nini? Ukweli.
Ukweli.
We must have only this slogan. Tunatakiwa tu tuwe na kauli mbiu hii, that better to die than to sin. What, friends?
Better to die than to sin.
Better to die than to sin. Tunatakiwa tuwe na kauli mbiu kwamba ni bora kufa kuliko kutenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Better to hunger than to defraud. Ni heri njaa kuliko kudanganya. Are we together, friends?
Yes.
Yes. Let's pray for each one of us here. Let's pray for everybody there. Let's pray for the youths who are entering into these things and they are not understanding many things. Wapendwa, tuingie katika maombi, tuwaombee vijana, tuwaombee wote wanaoingia katika hivi vitu, waachane navyo sasa hivi, tusonge mbele kuipeleka Injili. We have to send the last message of warning because time is too short, is almost over. Tupeleke ukweli, maana muda ni kama umeisha. Let not delay, beloved, before it's too late. Are we together? Tusichelewe mpendwa, kabla hatujachelewa milele. So let us kneel for the word of prayer. Let us pray. Our dear loving Father who art in heaven, Baba yetu uliye mbinguni, may your name be glorified forever and ever. Jina lako litukuzwe milele zote. We thank you so much, Father, for this time which you have granted unto us. Tunasema asante kwa huu muda ambao umeweza kuturuzukia. We thank you so much, Father, for giving us this chance for studying your word. Asante kwa nafasi hii Baba yetu ambayo umetupatia kujifunza neno lako. Oh Lord, we have seen that many things we are doing against your word. Baba yetu, tumeona vitu vingi tunafanya kinyume na neno lako. Oh Lord, please may you forgive us. Baba yetu, tunaomba ukatusamehe. Oh Lord, please help even those youths, children who are there. Baba yetu, tunaomba uwasaidie hao vijana, watoto walioko huko. Those who are entering to these things without knowing, wale wanaojitumbukiza na kucheza huko bila kujua. Oh Lord, may you help them. Baba, tunaomba ukawasaidie. These Jesuits which have entered in this denomination, may you help us to conquer them by God's grace. Hawa majasusi waliojiingiza kuleta vitu hivyo vibovu, tunaomba tuwashinde kwa neema ya Mungu.
Amen.
Lord, we pray that you will be with each one of us here. Tunaomba kwamba utakuwa pamoja na kila mmoja wetu hapa. We believe that you shall help us. Tunaamini kwamba utatusaidia till the end of the world, hadi mwisho wa ulimwengu. In Jesus' name we have prayed. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amina.